Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa katika mwendelezo wa ziara yake alipita mkoani Geita, ambapo alikuwa na mkutano wa hadhara na wananchi katika uwanja wa CCM Kalangalala. Kama ilivyo kawaida, viongozi mbalimbali walipata nafasi ya kuzungumza katika mkutano huo. Miongoni mwa waliopata nafasi ya kuzungumza ni Waziri wa Nishati January Makamba. Katika wasilisho lake ilitokea changamoto ya kuchanganya takwimu.
Mheshimiwa Rais, ulipotukabidhi kazi hii ulituelekeza kwamba tuzingatie maelekezo ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambayo yalikuwa yanaelekeza kwamba kila kijiji hapa nchini kipate umeme, na ukatuhimiza tuharakishe kupeleka umeme katika vijiji vyote hapa nchini ikiwemo mkoa huu wa Geita. Sasa mkoa wa Geita una vijiji 486. Mpaka sasa tumekwisha fikisha umeme katika vijiji 556 na katika vijiji 130 vilivyobaki vyote vina mikataba na vyote vina wakandarasi. Kwa Mheshimiwa Rais, napenda nikuhakikishie na niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Geita na wabunge waliopo hapa kwamba kabla ya mwaka 2025 katika mkoa huu wa Geita umeme utakuwa umefika katika kila kijiji. Mheshimiwa Rais, mkoa huu ni mkoa wa wachimbaji wa madini. Sisi katika wizara, kwa kutambua hivyo, tumeamua kuweka mipango mahususi ya kuwapelekea umeme wachimbaji wadogo wadogo ambao wanatumia majenereta na gharama kubwa katika kutafuta madini. Kwa mwaka huu tumetenga jumla ya shilingi bilioni 57 peke yake kupeleka umeme katika kwa wachimbaji wadogo. Kati ya hizo bilioni 7 ni kupitia REA katika maeneo 39 na bilioni 50 ni za TANESCO katika kupeleka umeme katika yale maeneo ambayo wachimbaji wadogo wanahitaji. Bahati nzuri, baadhi ya waheshimiwa wabunge hapa ni wachimbaji na watakuwa ni mashahidi katika maeneo yao, pia tumewapelekea umeme.
Kufuatia changamoto hiyo, ikazuka mijadala katika mitandao ya kijamii. Na mara baada ya kuzuka mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii, hapa Hamis Kigwangalla, mbunge wa Nzega Vijijini, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mzito kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea. Amesema, huyu mwamba kutoka Mahezangulu kwa sasa ni miongoni mwa mawaziri wanaofanya vizuri sana kwenye kusimamia sekta zao. Kwa mara ya kwanza nilikutana naye mwaka 1994 Kigoma, nikiwa nasoma Kigoma Sekondari kwenye uwanja wa kikapu wa timu ya Lakers tukicheza basketball. Story for another day. Jana mitandao iliamka naye juu ya kuchanganya tarakimu za takwimu za umeme vijijini mkoani Geita. Binafsi sikuona ishu sana. Hii inaweza kumtokea mtu yoyote yule, na ndugu Waziri Makamba sio wa kwanza na wala hatokuwa wa mwisho. Kwa jicho la kizalendo, siwezi kumpima kwa ishu ndogo namna hiyo, na wala siwezi kumhukumu wala kumbeza. Zaidi zaidi, kwa kuwa alishaonesha uwezo wake mkubwa wa uongozi kwenye mambo mengine, nyakati zingine, lakini pia kwa kuzingatia ugumu na upana wa majukumu alionayo kwa sasa, kiukweli ni mengi, magumu na mazito. Kwangu mimi, kama anaongea vizuri na wazungu wa Equinor, Ophir, Exxon Mobil, Pavilion na Shell walete trilioni 70 na wamekubali kurudi mezani kujadili mkataba. Anatosha na kubaki nini bana kuchanganya data za REA kwa bahati mbaya? Tuachane na ishu ndogo ndogo, tutazame mambo makubwa anayofanya kwa ajili ya nchi yetu. Tumpe heshima na sapoti anayostahili. Mtu apambane kuleta FDI ya dola bilioni 30, mradi wa LNG, kujenga Kinyerezi 3, Kushusha bei ya mafuta, kuleta megawati 215 Stigo, kuwaondoa wafugaji wakulima kwenye mabonde, kufikisha umeme wa grid Kigoma, kuzalisha REA Phase 3, kujenga transformer lines, akichanganya tarakimu kidogo tunamnanga kweli no. Akamaliza aka hashtag HK, aka hashtag fighter. Ni jukumu letu kukuweka karibu na kila kitu ambacho kinaendelea. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Endelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.